Huu upepo huu unadhani ni kitu gani wasanii wanapaswa kufanya ili kuweza kulink na mashabiki zao kwa sasa?
Kwanza mimi jambo ambalo nilitamani kuwa sehemu ya huo mjadala, sio sehemu ya mjadala, lakini nilitamani kama ningekuwa sehemu ya huo mjadala, ningewashauri wasanii waendelee tu na kazi zao. Ningewashauri wasanii waendelee na kazi zao. Jamii ilichokifanya imeonyesha hasira yake, si ndio? Na jamii ambayo imeonyesha hasira zake haina msemaji. Yaani hakuna msemaji wa jamii ambayo imechukia. Jamii imeonyesha reaction yake. Kwa hiyo ili jamii ielewe, ni wewe endelea na kazi yako, alafu fuata kile ambacho jamii ilikushauri kufanya. Very simple. Endelea na kazi yako, lakini jamii itaona kwamba okay, huyu mtu yuko hivi na hivi, sasa hivi yuko hivi na hivi. Ndio ile methali ya asiyefunzwa na baba yake atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu unaofunza hauna jina, si ndio? Ulimwengu unaofunza sio mzee Jongo, sio mzee nani. Ulimwengu unaofunza humjui ni wakati gani, tukio gani, lakini unaendelea na maisha, kuna funzo utakutana nalo mbele. Kwa hiyo kilichotokea, kama ningekuwa sehemu ya mjadala huo, ningewaambia wasanii endeleeni na kazi zenu, kwa sababu jamii imezungumza vitu vingi, nyinyi ni sehemu ya mazungumzo mengi, lakini maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Endeleeni na kazi zenu, kwa sababu hata hao watu ambao wanawasema nyie, iko percent hata kama ni 2% inawategemea nyie kuishi. Ninapozungumza hivyo sio wapiga gitaa, sio wapiga ngoma, sio producer kina Zombi. Nazungumza rafiki zetu ambao wanabani CD pale Kariakoo. Nazungumza rafiki zetu ambao wanatia nyimbo kwenye simu. Nazungumza rafiki zetu wajasiriamali, vijana wapambanaji wenzetu ambao wana movie, wanaziprint, wanasambaza ziuzike, si ndio? Yaani kuna watu ambao ni wanetu katika mazingira haya ya chini wanategemea kwenye huo muziki. Kwa hiyo ukimya wao sio kwamba unawaathiri peke yao, na sio kwamba unawaathiri jamii inayowazunguka, ndio wapiga biti sio nini, inawaathiri pia na wana wengine ambao wako mtaani. Nyinyi ni mashuhuda. Kuna watu kibao ambao wanaishi mtaani, hawamjui Diamond, hawamjui Jux, hawamjui Vanilla, hawamjui mtu yoyote, lakini wanaishi kwa sababu ya Diamond.